Msikilizaji wa JHOPE Media, nikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Kahama. Upo nami Prince E, nikukaribishe tena kwenye kipindi chako pendwa, kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa ni asubuhi nyingine tena ya tarehe 16 mwezi wa 3 ya mwaka 2024. Nikikukaribisha kwenye kipindi cha leo, na somo la leo linasema kuharibu amri. Msikilizaji, tuombe. Mungu Mwenyezi, Mungu uliyeketi mahali pa juu sana, huyu ni Mungu mwenye nguvu na hakuna tena kipingamizi kwako. Tukikuomba asubuhi hii ya leo, utujazie Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu na kiongozi kwenye maisha yetu, ili tukapate kuelewa masomo haya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Msikilizaji, kitabu cha Daniel sura ya 7 na mstari wa 25, maandiko yanasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Msikilizaji, shetani asingeweza kuzuia mpango wa wokovu. Yesu aliangikwa msalabani na akafufuka tena siku ya tatu. Shetani aliwaambia malaika zake kwamba angefanya kusulubishwa na kufufuka vio kwa ajili ya faida yake. Alikuwa radhi wale wanaodaiwa kumwamini Yesu waamini kwamba sheria zinazosimamia dhabihu ya matoleo ya Kiyahudi ziwe zilikoma wakati wa kifo cha Kristo, ikiwa angeweza kuwasukuma mbali zaidi na kuwafanya waamini kwamba sheria ya amri 10 zilikufa pale pamoja na Kristo. Shetani aliwaambia malaika zake kwamba amri 10 zilikuwa wazi kiasi kwamba wengi bado wangeamini kwamba wanapaswa kuitii. Kwa hiyo lazima atafute kuiharibu amri ya 4 ambayo inamfunua Mungu aliye hai. Aliongoza wawakilishi wake kujaribu kuibadili Sabato na kuibadilisha amri pekee kati ya zile 10 ambayo inamfunua Mungu wa kweli, muumba wa mbingu na nchi. Shetani aliwasilisha mbele yao ufufuo wa Yesu wenye utukufu na kuambia kwamba yeye kwa kufufuka katika siku ya kwanza ya juma alibadilisha Sabato kutoka siku ya 7 ya juma mpaka kwenda kwenye siku ya kwanza ya juma. Hivyo ndivyo shetani alivyotumia ufufuo kufanikisha kusudi lake. Yeye pamoja na malaika zake walifurahi kwamba udanganyifu walioandaa ulikubaliwa vyema na wale wanaodaiwa kuwa marafiki wa Yesu Kristo. Shetani alifanya kazi kupitia viongozi wa kanisa ambao hawakuwa wamejiweka wakfu. Aliharibu amri ya 4 na kujaribu kuweka kando Sabato ya kale ambayo Mungu alikuwa ameibariki na kuitakasa. Inaelezwa kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 2 na wa 3, na badala yake kuinua sikukuu iliyoadhimishwa na wapagani kama siku yenye kuheshimiwa ya jua. Bwana alikuwa ameweka wazi njia ya kuendea mji wa Mungu, lakini muasi mkuu amebadilisha alama ya kweli ya barabarani na kuweka ile ya uongo, yani Sabato ya uongo. Adui wa wema wote amegeuza alama ya kweli kinyume, ili kwamba iendelee katika njia ya uasi kama njia ya furaha, na amedhamiria kubadili kabisa nyakati na sheria. Msikilizaji, kufikia hapo tumefikia mwisho wa somo letu hili la Kesha la Asubuhi, somo ambalo ni la Machi 16, ikiwa ni asubuhi nzuri sana. Ulikuwa nami Prince E. Mungu akubariki na nikutakie usikivu mwema.